Tuisila Kisinda, uwe TK Master, hongera kaka, binadamu uliyefanikiwa kuwaua wauaji tena kusini. Mbona umetuumbua kaka? Sura zetu tutaziweka wapi sasa? Kaka TK, niambie, hivi unajua Kiswahili? Kwani ulikuwa unayaona maneno yetu na ukayaelewa? Kaka Kisinda, kama Mayele alikuwa anakutafsiria kwa Kilingala, basi atakuwa ametukosea sana, na hata afunge hatitriki akiwa benchi bado haitatosha kutuomba radhi. Ulipotangazwa ujio wako kwa mara nyingine kwenye jiji hili la lawama, watu wakaguna eti jiwe lililokataliwa na waashi wa Kiarabu limekuwa jiwe kuu jangwani. Wengine wakasema, oh, eti ex harudiwi, ni dhambi kubwa. Wapo walienda mbali zaidi kwa kumlaumu rais wa kijani na njano, eti alishindwa kumsajili hata Alphonce Simbu ambaye ana medali nyingi za riadha Afrika na duniani. Wakasema wewe una tabia kukimbia hadi nje ya uwanja. Kisinda, natamani kukupigia simu nikuulize, umewezaje kuhimili presha maneno yote hayo? Hivi hujawahi kuwaza kuondoka zako uachie timu yao au kumwomba Nabi benchi iliyo nafasi yako ya kudumu? Umesemwa sana kaka na wapinzani, wachambuzi, na ulipofika wakati hadi wananchi wenzako wanakusema pia. Hapa ndipo nilipokuonea huruma zaidi, nikakiri moyoni mwangu kwamba tofauti yako wewe na Yesu ni msalaba tu, ila wote mmesulubiwa. Kuna wakati nikatamani kama nchi tukupe hata Hamisa Mobetto ushinde naye siku nzima, ukiitazama tu ile shepu yake ili kupunguzie machungu kaka. Dakika 641 ulizocheza kwenye ligi kuu bara, ukitoa asisti moja na kufunga bao moja dhidi ya Namungo, ziliwahitaji mashabiki wavumilivu na wachambuzi wanaouelewa mpira kutokukukatia tamaa, wakiamini eti mpira umekwisha miguuni kwako. TK Master, waraka huu hauna lengo la kukutetea wala kumsuta yeyote anayekuonea hauna klasi ya kucheza Yanga kwa sasa. Hayo ni mawazo yake, hasa ukizingatia kwamba leo Disemba 9 tunaadhimisha siku ya uhuru wa Tanzania. Nisikilize we Mkongo, miluzi mingi ina tabia kumpoteza mbwa asiye na msimamo. Bila shaka unajua kilichokurudisha Yanga sio kuvaa nguo mpya kila siku kwenye maduka ya GSM wala kuimbwa na Mario. Moto ulianza nao dhidi ya Namungo usije ukauzima kaka, usipojionea huruma wewe mwenyewe kwa matusi unaotukanwa. Mwonee huruma Mtunisia wa watu anayekupa nafasi. Mfikirie yule aliyekupigia video call usiku wa manane. Usimsahau shabiki anayelipa kiingilio kuja kukuona. Bonishanzi Flere, mimi naitwa Teresia Mrema.